Hayati Rais Magufuli, Wanachato na Watanzania wote, tunakushukuru sana kwa utu wema na kujitoa kwako kuhakikisha kuwa swala la kuwa na elimu bora sio suala la mipaka, ila ni jukumu la viongozi wote wa Afrika kuhakikisha kuwa bara letu linatoa elimu bora na yenye viwango ili kuweza kukidhi soko la ajira. Kuwa na miundombinu ya elimu kama majengo ni hatua moja mbele, ila kuwa na mitaala inayokidhi soko la ajira ni kitu kingine. Mheshimiwa Rais Museveni, nakushukuru kwa wema huu uliotutendea kwa kugharamia ujenzi wote wa shule hii. Gharama zilizotumika hapa si ndogo, ni dola za Kimarekani milioni moja, mia saba na sabini, 670 mpaka kukamilika kwake. Ungeweza kutumia fedha hizi kwa watu wa Uganda, ila kwa upendo wako uliona Chato wana uhitaji zaidi. Najua hili halijaja kwa bahati mbaya, kwa kuwa Tanzania ipo moyoni mwako na mapenzi yako kwetu hayafichiki. Hakika majengo haya yatabaki kama alama ya kipekee katika kumbukumbu za Watanzania na Wanachato. Umethibitisha maana halisi ya kuwa ukimpa binadamu samaki atakula kwa siku moja, lakini ukimpa elimu ataitumia maisha yake yote. Kujenga majengo haya, Mheshimiwa Rais, kunakwenda kuwajengea uwezo watoto wetu wa Chato. Wanakwenda kupata elimu ambayo itawafaa katika maisha yao yote, wao, familia zao zilizowazaa, lakini na watakazozizaa wao, vizazi vya sasa na vya baadaye. Hii, Mheshimiwa Rais, ni sadaka kubwa kubwa sana. Na ukiangalia vitabu vyetu vya dini vinasema elimu ni moja ya sadaka zinazoendelea. Tunakushukuru sana na Mungu akulipe mema yote kwa sadaka hii kubwa ambayo umeifanyia nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya Uganda katika kuimarisha ushirikiano wetu. Katu haujawahi kutambulika kwa mipaka ya kijiografia, yaani ushirikiano wetu katu haujawahi kutambulika kwa mipaka ya kijiografia baina yetu, ila unatambulika kwa urafiki, ujirani na udugu wetu. Ni imani yangu kuwa urafiki huu wa nchi zetu hizi mbili utaendelea kudumu kwa manufaa ya wananchi wa nchi zetu mbili na kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imekuwa ikitekeleza sera na mipango mbalimbali ya elimu ya kitaifa na kimataifa kwa lengo pana la kutoa elimu bora na isiyo na vikwazo kwa wananchi wa Tanzania. Tunaamini bila elimu hakuna maendeleo, na watoto wetu wamesema vizuri pale kwamba elimu ni maendeleo. Nina furaha kuona kuwa makabidhiano ya shule hii yanafanyika wakati mwafaka ambapo serikali inaendelea na utekelezaji wa sera ya elimu ya msingi bila ada, na kuwa shule hii italeta manufaa yafuatayo. Moja, shule hii itaongeza fursa kwa wanafunzi wote kupata elimu, kwani majengo ya shule hii yamezingatia pia mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pili, shule hii itaimarisha utoaji wa elimu bora kwa uwepo wa miundombinu yote muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikuhakikishie kuwa majengo na miundombinu katika shule hii yatatumika na kutunzwa vizuri ili yaweze kuwanufaisha watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wazo la shule hii, ahadi hii ulitoa wakati Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa hai, na ninajua lengo lake baada ya kujenga majengo haya alikuwa kuna mambo kadhaa ambayo angeyafanya. Moja, kuongeza mabweni ya wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengine watatoka mbali kuja kujaza hapa. Lakini la pili, kuongeza nyumba za walimu watakaokuwa wanafundisha hapa. Na la tatu ni kutengeneza vizuri barabara na mazingira ya shule hii.
Ni kuahidi Mheshimiwa Rais na niwaahidi wanachato wenzangu, na mimi ni mwanachato, kwamba kazi hiyo sasa tunaibeba serikali kuweka mazingira na kumalizia pale palipobaki ili shule hii ifikie viwango vile ambavyo marehemu alivitarajia kufikisha. Aidha, ninapenda kukujulisha kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaandaa utaratibu wa kuhakikisha uwepo wa watumishi, vitabu, vifaa muhimu na fedha za uendeshaji ili shule hii uweze kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 Januari mwakani 2022. Mheshimiwa Rais Museveni, Serikali ya Tanzania itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi za serikali nchini kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu wa ndani na nje ya nchi. Hakika makabidhiano yanayofanyika leo yanatia chachu kwa serikali kuendelea kuhakikisha inatoa elimu bora na kwa usawa kwa watoto wote wa Tanzania. Na hapa niagize Wizara ya Elimu kwa kuenzi mchango wa Rais General Museveni, basi shule hii na historia ya Rais Museveni pamoja na historia ya Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli iwepo katika maktaba hii iliyopo hapa. Ninaagiza hivyo ili watoto wetu watakaosoma hapa wajue chanzo cha shule hii, lakini waelewe historia ya viongozi wetu wawili waliodhamiria na kutimiza ujenzi wa shule hii hapa. Lakini pia kwa ujumla waelewe falsafa za viongozi wetu wanafunzi wetu watakaojifunza hapa waelewe falsafa za viongozi wetu za uzalendo, umajumui na falsafa za Rais Museveni katika kuhakikisha Waafrika wanajitegemea kwenye sekta za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mheshimiwa Rais Museveni, nikuombe ikikupendeza basi shule hii ya Museveni ipate shule dada au shule kaka kule Uganda ili waweze kubadilishana uzoefu na kutembeleana. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, napenda tena kuishukuru serikali ya Uganda kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huu muhimu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuimarisha mahusiano na ushirikiano mwema uliopo baina ya nchi zetu mbili.